Ni nani leo ashinde?
Mimi nilikuwa natamani yoyote ashinde.
Yote yule.
Nilikuwa natamani yoyote ashinde. Unajua bwana, hizi mechi kuzitabiri waga ngumu sana.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa natabiri yoyote yule atakayeshinda, na hii mechi nilikuwa naitaka sana ya Simba na Yanga kwa sababu kwa watu wenye mabanda ya mpira sio mimi tu na wenzangu pia inaleta mapato.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa naitamani hata iwe finali sawa, hata hii nusu finali tunashukuru. Kwa hiyo unajua wenzangu pia wameingiza pesa.
Hivi kushinda kwa Yanga hii leo wewe hujafurahi hata kidogo?
Sijafurahia chochote, angeshinda Simba nisingefurahi, angeshinda Yanga nisingefurahi.
Unajua sisi waandishi huwa tunaga timu ambazo tunazishabikia. Lakini UJUGU wewe umekuwa yani uko center, yani hujulikani wewe ni timu gani. Hivi serious kabisa hapa hamna timu unayoipenda?
Na mimi ni mwandishi.
Kwa hiyo hamna chochote unachokipenda hapa.
Hamna chochote ninachokipenda. Mimi mbona nimeshajitangaza wazi ni mshabiki mkubwa wa Mtibwa Sugar.
Mtibwa tu.
Ndo timu yangu.
Lakini hapa wewe una kabisa mapenzi.
Yaani ungekuja na msafu hapa tukashika. Bwana UJUGU wewe kweli Mtibwa, Mtibwa shika msafu na shika msafu. Mimi ni mshabiki wa Mtibwa kindakindaki. Mimi kipindi naanza kujua mpira ndo Mtibwa anabeba ubingwa mara mbili mfululizo back to back. Kipindi hicho mimi ndo nakuwa naujua mpira. Babu yangu alinipa mimi jina mkazi wa Morogoro. Nikopo naenda naye kwenye uwanja wa Jamhuri kwenda kuangalia mpira mechi za Mtibwa. Nikikaa naye tunakaa tunaisupport Mtibwa, ijecheze Simba na Mtibwa, ijecheze Yanga na Mtibwa. Msemaji wa Mtibwa Tobias Kifaru ndo amenifanya mimi nimekuwa Mtibwa kwa sababu Tobias Kifaru wakati anazungumza kipindi hicho, huyo Manara akasome, Nugazi akasome, Ahmed Ali akasome. Sasa hivi kama kapoa kwa sababu ya uzee na nini, lakini ndo alikuwepo mzungumzaji mzuri kwa nchi hii na ndo mzungumzaji aliyedumu katika klabu yake miaka mingi, zaidi ya miaka 30 sasa.
Ligi ya Lambukwe wewe.
Huyo ndo kanishawishi mimi kuwa Mtibwa. Na ile back to back ya Mtibwa ndo imenivutia zaidi kuwa Mtibwa.
Bana unavyo una
Unajua siku zote watoto wakiwa wanakuwa wale wadogo wadogo, timu inapokuwa inafanya vizuri mara nyingi ndio wanahamia huko. Iangalie Simba miaka 4 hii. Ile Kagere anafumba macho, watoto wote wamehamia huko. Iangalie Yanga msimu huu, unaenda shuleni, nenda wapi, angalia Mayele, watoto wote wamehamia huko. Na mimi ndio kilichonikuta hivyo. Na mwaka huo watu wengi sana walikuwa washabiki wa Mtibwa wale watoto. Wapo ambao wameendelea mpaka sasa hivi, wapo wengine ambao sijui walihama, sijui ilikuwaje, lakini tulipata kizazi chetu. Kama ilivyokuja kubeba ubingwa Azam. Azam ilipata pia kizazi chake fulani cha watoto baada ya kufanya vizuri katika ligi. Sasa hivi tunaona pia Liverpool anabeba ubingwa, Man City anabeba ubingwa. Kwa hiyo Man City pia sasa hivi anatengeneza kizazi cha watoto. Ukiangalia sasa hivi washabiki wa Arsenal waliobakia wanaoshabikia Arsenal ni sisi watu wazima, watoto hakuna. Manchester watoto hakuna. Kwa hiyo ndio jinsi mpira unavyokuaga. Yeah.
Hivi UJUGU, baada ya ushindi wa Yanga hii leo, kama wewe mpenda soka, unadhani kuna mtu yeyote ambaye atamzuia fainali?
Kwanza ile mechi ya nadhani wacheza Coast na Azam, wale wangeungana icheze tu finali.
Ndio.
Sidhani kama wanaweza wakamzuia Simba labda icheze labda Yanga na Coast au wacheze Yanga na Azam. Hawezi kumzuia, wangeungana yani wafupishe muda wa mambo yasiwe mengi. Kwa hiyo waweke tu Yanga na Olu ya Tanga, watengeneze waipe jina moja kipigwe.
Coastal Union na Azam.
Hakuna timu ya kuweza kumzuia Yanga kwa msimu. Yanga unajua msimu wamejipanga sana. Unakuwa unashindwa kuzitabiri hizi mechi. Lakini ukirudi katika mechi moja moja ukasema kwamba uiongelee Simba au uiongelee Yanga, hapo sasa ndo unaweza kusema kwamba Yanga iko vipi na Simba iko vipi. Lakini ukija kwenye dabi, haya mambo kuna vitu vingi sana, kuna mganga, kuna shehe, kuna padri. Huwezi ukatabiri hivi vitu.
Ndio.
Lakini tukirudi kwenye mechi moja moja unaweza kuiongelea Yanga iko vizuri msimu huu. Ukija ukiongelea Simba iko ovyo msimu huu. Yeah.
Simba wajipange wapi msimu ujao?
Wafukuze wale wote, abaki labda Inonga, yani wafukuze wale wote. Wote wafukuze wote, abaki labda Inonga, watafute wengine. Unakumbuka Yanga alivyokuwa wanafanya kipindi kile?
Ndio.
Wanafukuza watu 10, wanaingiza watu 10, wanafeli. Wanakuja msimu ujao wanafukuza watu 10, wanaingiza watu 10, wanafeli. Kwa hiyo nao waanze hivyo hivyo. Watimue timu nzima, abaki Inonga, watafute watu wengine, watimue tena, sababu unaangalia kuna hawakutengeneza kikosi cha ubingwa. Waliingia kwenye tamaa. Manula yeye anaweza akatimuliwa tu, kwani Manula ni nani? Manula mwenyewe si anafunguaga magoli yale yale kama alilofungwa leo. Manula yeye anafunguaga hivyo hivyo. Ukiangalia Simba ilivyomuuza Chama, ikamuuza na Miquissone. Ilileta watoto fulani hivyo wakawa wanajifanya kwamba wao washakuwa wakubwa, wanataka wao wanatengeneza watoto wanawauza. Wakajisahau kwamba wao ni timu kubwa ambayo inahitaji makombe kila msimu, makombe kila msimu. Uwezo ukatuletea Sako, ukatuletea Banda, ukatuletea nani, waje wapambanie kombe. Sijui unaelewa, unataka ulete watu wa kazi wapambanie kombe, sio utuletee watoto waje wakue. Kwa hiyo wao utuletee watoto wakue wawauze. Wakajisahau kwamba wao wanatakiwa kuwa wanabeba ubingwa. Sasa utaona usajili watakaofanya mwakani kama hela itakuwepo. Usajili watakaofanya mwakani wataleta watu wa kazi, wataleta watoto waje wakue tena. Kwa hiyo wameshajua kosa lao la msimu walileta watoto kuja kukua.
Namba moja wa kuondoka mimi nahisi ni Pablo. Wewe unaonaje?
Yule anatakiwa kuondoka kwa sababu amefeli, na nadhani hata Timu jinsi walivyokuwa wamemwambia kwamba tunataka kombe la ligi, tunataka FA, alafu tunataka labda kimataifa tufike hatua fulani. Kwa hiyo katika vitu vyote walivyokuwa wamekubaliana katika mkataba, hajafanikisha hata hichi. Alichokifanikisha ni kupiga viti.
Ndio.
Hivyo ndo alikuwa anafanikiwa, anapiga viti, anafanyaje hivyo ndo naona kama amefanikiwa. Kuna vitu vingi sana amefeli.
Ametoka Madrid eti.
Inawezekana akatoka Madrid, lakini unajua siku hizi Madrid zimekuwepo nyingi. So unaona sasa hivi serikali ipo katika kugawa mitaa. Kwa hiyo inawezekana hata kama Arusha kuna mtaa wa Madrid. Kwa sababu serikali zinagawa mitaa sasa hivi, kwa hiyo majina yamekuwa mengi sana sasa hivi.
Hajasajili kakikuta, ibidi apewe muda na yeye atengeneze cha kwake.
Bwana UJUGU, mimi nikutakie siku njema bana, tukutane baadaye. Najua hivi baadaye Liverpool na Madrid.
Baadaye tunapiga Liverpool na Madrid.
Ndio.
Hii nayo ni bonge moja la mbungi.
Karata yako unampa nani?
Huwa ni mwoga sana kutoa karata za wini ya moja kwa moja, ila naona kutoka kuna magoli mengi.
Liverpool ni wazuri sana, unaweza kupata wanafunga vizuri. Madrid pia wanafunga vizuri, lakini Madrid udhaifu wao nyuma sio kuzuri sana, wanaruhusu sana magoli. Unadhani leo Madrid rahisi rahisi kweli? Kuna Van Dijk kule mbele, Benzema anaweza akafunga?
Inawezekana. Inawezekana kafunga Liverpool nani Madrid kweli sio wazuri nyuma, lakini hata Liverpool naye anaweza kaenda mara tatu mara nne, unaona anakosa magoli ya ajabu kabisa. Mane anaenda anakosa, Mane anaenda anakosa. Umeona? Kwa hiyo inawezekana hii itakuwa na magoli mengi sana. Madrid mbele wako vizuri, Liverpool mbele wako vizuri. Tutaangalia baadaye nani anachukua kikombe.
Kama Vinga, una dogo mmoja hivi ambaye jana ameposti kwamba yeye kumbe alikuwa ni mkimbizi yule mshikaji. Dogo Janja ambaye amefanya vizuri sana hatua ya robo mpaka nusu. Kama Vinga hivi, yule dogo Mfaransa unamzungumziaje?
Kwanza bado mkimbizi, maana unaona anavyokimbia. Kwa hiyo tabia yake ya ukimbizi hajaacha.
Hatari sana yule dogo mdogo.
Kwa hiyo ukimbizi bado hajaacha. Dogo mzuri sana. Mzuri sana yule dogo.
Na mashabiki wa Madrid hii leo wamebeba mabango, wanatembea barabara, wanasema Kylian Mbappe utajuta kwa ulichokifanya.
Wasimlaumu sana dogo kwa sababu umri bado mdogo, alafu ye mwenyewe pia ana maisha yake, anaangalia future yake mbele. Kuna muda unaweza ukafika akafikisha miaka 25, 26, maana sasa hivi ana 23. Anaweza akafika 25, 26 ndo akafanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo sasa hivi bado ameona kwamba pale bado anastahili kuendelea kuwepo na pale ndo mpunga unatoka mwingi. Madrid yenyewe timu bado haijajiandaa vizuri. Kwa hiyo ikishajiandaa vizuri, yeye mwenyewe anaangalia, wanataka kunisajili mimi tu. Wanaweza kanisajili mimi ndo akanipa mzigo kwamba ni bebe Madrid mgongoni. Waongeze ongeze watu basi. Wakishaongeza ongeza watu akaona kuna mwenzangu, kuna mwenzangu, kuna mwenzangu, na mimi nikikaa pale mfumo unakubali. Kwa hiyo yeye mwenyewe anaogopa kuwa chambo mapema.
Bana, UJUGU, ukizungumzia mashabiki ambao leo watashabikia Liverpool na Madrid, wengi sana ni wa Manchester United kwa sababu timu yao si unajua unga unga mwana
Na mahasimu wakubwa, mahasimu wakubwa huwa ni Manchester na Liverpool.
na Liverpool.
Hata Ulaya kule. Hii wanaita big match tu kwa sababu haijawa dabi.
Ndio.
Ingekuwa dabi basi ingekuwa dabi moja bora sana.
Ndio.
Mfano Liverpool ingekuwa inatoka jiji la Manchester, ingekuwa bonge moja la dabi.
Bonge ya mechi. Ndio.
Lakini wameamua kuitengeneza waiite big match kwa sababu wanatoka sehemu tofauti, wameamua hiyo big match.
Big match.
Hao ndo mahasimu wakubwa sana. Kwa hiyo wengi watadondokea hapa. Hawezi kushabikia Liverpool hata siku moja, hata siku moja hawezi kushabikia.
Kabisa. Ndio. Bana, mtazamaji
Na wengi leo tuko hapa kwa sababu hawa wana kelele hawa.
uko Madrid?
Hawa wana kelele sana.
Aise mimi niko Liverpool aise.
Kwa hiyo leo wengi tutakuwa tuko huku.
Bana, na wewe kumbe uko Madrid.
Japokuwa roho zinatuuma tunaweza tukafungwa muda wowote, lakini hawa wana kelele wanatusumbua sana, afu wako wengi mjini.
Lakini Liverpool wamewaka, Salah anataka kulipa kisasi.
Kuna wengine pia waliwaka akapigwa faini.
Bana, unazungumzia Simba. Bana, tulikuwa UJUGU Arena hapa na mshikaji anasema hii leo kwanza cha kwanza Simba wanatakiwa kutimua watu wote, abaki mchezaji huyo Inonga Baka, hata Manula pia atembee na kidole chake kibovu. Kingine Madrid umesema